Matendo ya kwanza. Haleluya. Matendo ya nini? Matendo ya kwanza ni tabia ulizoanza nazo kabla hujamjua Kristo, kabla hujamfahamu Kristo. Amen. Uchafu uliokuwa ndani yake uliweza kutawala, uliweza kukuta mizizi, na Yesu hakuwa na nafasi kwako, na hapakuwa na mapenzi ya Mungu ndani yako hata kidogo. Haleluya. Basi sasa umepata neema ya kuingia katika raha ya Kristo, kumaanisha umelisikiza neno nawe umeamini. Haleluya. Na katika kuamini kwako kuna kitu kimeweza kujengeka ndani ya moyo wako ya kwamba utarithi ufalme pamoja na Kristo. Haleluya. Na katika kule ya sababu dhambi lazima ikufe ndani yetu, lazima tuachane na dhambi, lazima tuachane na matendo mabaya. Haleluya. Na sitaki nifike mbali, maana nikifika hapo na nasikia tunaweza kuharibiwa mawazo. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno ni moja, tuogope dhambi, tuogope uchafu, tuogope matendo mabaya, tuogope njia potovu, tutunze kuingia kwa raha ya Mungu. Haleluya. Nikiendelea inasema hivi, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa ile raha ya Mungu. Haleluya. Mbili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Amen. Si au kutoka tu kwa nyumba bila kujua ya kwamba kuna Mungu. Amen. Nasi kuna yule alikusaidia kumjua Mungu. Haleluya. Ndiposa ukaunganika na wale wamjuao Mungu. Ndiposa neno hili nasema kwamba na sisi tulihubiriwa na tukaamini, tukajengeka katika imani. Praise God. Basi kupitia kwa hiyo tunahitaji kusimama imara, tunahitaji kuogopa. Kuogopa kwetu ni kuogopa dhambi na makosa na tabia ya kale na misingi ya kale, ili tuweze kumpendeza Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Tutarithi raha ya uzima wa milele aliko Kristo, nasi tupate ile nafasi ya kuwa mahali pale. Haleluya. Vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu walikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana